Tuangazie masuala yanayofungamana na siasa ni kwamba wandani wa naibu rais William Ruto wamesisitiza hawezi kutimuliwa kama naibu kiongozi wa chama isipokuwa tu kwanza ang'olewe serikalini au katiba ya chama ifanyiwe mabadiliko.
Naam, kulingana na tafsiri yao ya katiba ya chama, nyadhifa za kiongozi wa chama na naibu wake zimetengewa rais na naibu wake, na hakuna kamati au afisa yeyote aliye na uwezo kupendekeza wang'atuliwe.
Haya yanajiri kwa baadhi ya wabunge wandani wa Ruto wakidai kuwa na mikakati mbadala iwapo mambo yatawaendea mrama.
Siku moja baada ya mikakati ya kumpiga teke kutoka jumba la Jubilee kung'oa nanga rasmi, naibu rais William Ruto aliendelea kuirindima ngoma ya Hasla, huku waandani wake wakitema cheche kuhusu tangazo la katibu wa chama Raphael Tuju.
And I want to promise Raphael Tuju, dig in for a fight, my friend. Hii ni boma yetu. Unatuambia tuende wapi? Unataka tuende wapi?
So umetuzoea Tuju, ndio maana sasa you have come so much. Now you are talking about us being strangers within our own party that we helped create.
Tuju alitangaza jana kuwa kamati simamizi ya shughuli chamani imependekeza kwa kamati kuu Ruto avuliwe wadhifa wa naibu kiongozi wa chama kutokana na kile anachodai ni kukaidi maagizo ya rais ya kusitisha kampeni za mapema na kuwachochea wabunge wanaoegemea mrengo wake kupinga mipango ya serikali.
We serve one president at a time.
Katiba ya chama haijampa naibu kiongozi majukumu ya moja kwa moja. Lake kuu ni kuwa msaidizi wa kinara wa chama na kutekeleza majukumu anayopewa. Hata hivyo, kipengee 33 sehemu ya pili kinamtengea naibu rais wadhifa wa naibu kiongozi chamani na rais nafasi ya kiongozi wa chama. Tafsiri ya wandani wa Ruto ikiwa ni hawezi kung'atuliwa kama naibu kinara isipokuwa tu afurushwe kama naibu rais au katiba ya chama ibadilishwe kwa idhini ya kongamano la wajumbe NDC.
Nasikia hata wengine wanasema eti hawataki mambo ya mahasla kule Jubilee headquarters. Mimi nataka niwaambie sawa, but this conversation, my friends, is unstoppable. And this conversation we must have. We must have a conversation about poverty in our nation. We must have a conversation about ordinary people in our nation.
Miongoni mwa shinikizo za wabunge waliohudhuria kikao na Ruto katika makao makuu ya chama ni uchaguzi wa Jubilee kuanzia mashinani hadi afisi za kitaifa na kusisitiza muhula wa Tuju na maafisa wengine ulikatika mapema mwaka huu kulingana na kipengee 33 sehemu ya 5.
We just didn't postpone the elections because of the COVID. The elections have to be carried out according to the law. And there are certain compliance issues that all parties, including Jubilee, has to comply with according to the Registrar of Political Parties. We were given those conditions. And I can tell you that no single political party in the country today have been able to comply with those conditions.
The Hustler Nation has formed more than 45 political parties. But the difference between our journey to join a new political outfit is that we will never leave Jubilee the way it is. We will destroy it completely. We will bring it down.
Hata hivyo, kinara wa ANC Musalia Mudavadi anamlaumu Ruto kwa masaibu yaliyomkumba.
You cannot be feeding and enjoying all the privileges and the perks of that government, and then later, as soon as you step out of the cabinet room, you deny the same government that you are part of. Aye?
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.